Shughuli za ukoboaji wa kahawa zikiwa zinaendelea katika kiwanda cha kukoboa kahawa cha Bukop kilichopo katika manispaa ya Bukoba mkoani Kagera. Licha ya kiwanda hicho kufanikisha hadi sasa kukoboa kilo 51,060 za kahawa safi, bado imebainika kuwepo kwa baadhi ya wakulima kuchanganya kahawa na uchafu, hali inayopelekea kushuka kwa ubora wake, kama anavyoelezea meneja wa kiwanda hicho Joas Rwegoshora.
Jumla ya takataka ambazo tayari tumeshazipokea kutoka kwenye kahawa ya Arabica ambayo tumeshaikoboa ni mapepe ni kilo 1551, mawe kilo 185, mchanga na vumbi kilo 152, takataka kilo 40 na jumla ni kilo 1968. Hii jumla inachanganya na vyama viwili ambavyo tumefanyia sample.
Mkuu wa Mkoa wa Kagera, Meja Jenerali Mstaafu Salum Kijuu, amewataka wale wote wanaohusika na uandaaji na ukusanyaji wa zao hilo kuwa makini ili hali hiyo isiweze kujitokeza tena.
Suala hili linapaswa kudhibitiwa mara moja na kupigwa vita. Ngazi zote zile zinazohusika na ukusanyaji wa kahawa zichukue jali wajibu wake, tekeleza wajibu wake kuhakikisha kwamba kahawa inafika kiwandani ikiwa safi.
Kwa upande wao, baadhi ya makarani wanaohusika na ukusanyaji wa kahawa wanasema kutozingatiwa kwa ubora wa zao hilo kunasababishwa na uchache wa maafisa ugani katika ngazi za kata.
Afisa ugani mmoja kwenye kata ama kwenye kijiji hatoshi, na afisa watendaji nao ni wachache. Kwa hiyo wengine bado wanaanika chini, hawana majamvi, hawana velo, hawana nini.
Mkulima hawezi kusema kwamba nimeleta kahawa yangu ni chafu. Hawezi kusema kwa sababu wakati tunapokuja hapa kusagwa, wakati ataonekana kwamba yule mkulima kule shambani ndo hakuwezeshwa kwanza kufanya nini, kuelimishwa.
Licha ya changamoto hiyo kujitokeza, Benki ya Wakulima nchini TADB imeviwezesha vyama vitatu vya ushirika mkoani Kagera vya KCU, KDCU na NCU zaidi ya shilingi bilioni 21 kwa ajili ya ununuzi wa zao la kahawa.
Hii ilikuwa ni hatua ya awali ambayo tumeviwezesha vyama vikuu vya ushirika. Hatua inayokuja sasa, tunataka tumkopeshe mkulima mmoja mmoja, kwa maana ya kwamba awezeshwe kuweza kulihudumia shamba lake mpaka aweze kuvuna na kufikisha kahawa ikiwa na ubora katika ghala.
Mariam Emily, Star TV, Bukoba.